Mi nafanya model na I'm a fashion designer, hiyo ndio inanilisha.
Aha. Mm.
Na nimekuja hapa kutafuta the right person, the perfect match for me.
Mm.
Na maybe as you have continued, I hope nitakuwa the lucky one to go with you.
Mhm.
But maybe some duties inaweza kataa. So maybe you can continue introducing yourself.
Okay. Pia mimi nimekuambia natoka Embakasi Pipeline na nafanya nini hustling, part time acting. Yeah. The type of the boy mwenye nataka. I mean the type of the guy mwenye mi nataka. Mi nataka guy mtall, hapo hivyo kwa height imeweza. Mi sitaki boy mdark, hapo hivyo kwa skin color manze. Juu pia mimi si brown skin. Haya, na nataka boy mwenye anajituma, mwenye anajituma kwangu. Hiyo ndio type of the guy mwenye nataka. I don't need a boy, I need a man mwenye anajua kenye anafanya.
Unasema unataka boy anajituma, unataka ajitume kiaje?
Si anajituma, you are taking my responsibilities, unanifanyia nini hivyo.
Hadi unafai kujituma, hadi mimi nataka mwanamke anajituma.
Sija, aya sawa. Najituma, ukianza kujituma kwangu.
Umesema unafanya hustling.
Yeah.
Which type of hustling?
Hustling too.
Gani?
I work with the Airtel company.
Airtel.
Yeah.
No wonder unakaa Airtel.
Sawa tu, na wewe unafanya hustle gani?
Yes.
Apart from hiyo yenye umesema.
Apart from model,
Yeah.
mimi nafanya tu model and design.
Asi hiyo ndio inakuletea chakula kwa meza.
Hiyo ndio inaniletea chakula kwa meza.
Oh, that's cool.
Na mi hapa nimekuja kutafuta bibi, si girlfriend. Sitaki dem expensive, ati yo dem pizza. Nataka dem tukiwa chini tuna struggle na yeye tukipanda juu.
So alafu mna struggle like mi sitaki mwanaume tunaanzia chini. Mi nataka mtu mwenye yeah, na hustle but mi sitaki wewe wa kuanzia chini.
Wewe mwenyewe una hustle, si unaanza chini.
Tunaanzia aje chini?
Wewe pia wewe. Mtu huanza chini akigrow, huwezi kwani ulikuja huku ukiwa umegrow.
Juu after
Unaanza chini.
nilianzia chini.
Unaona una hustle, bado uko chini, relax.
Yeah, sijakataa niko down but mi sitaki pia mwanaume ako down. Unaweza pata kuna mtu ako down, totally down amsaidiani, sasa ni wa nini? Watoto watakula nini?
Sasa ni unamsaidia ku nini? Kuweka kako down.
Sometimes hakuna job, juu ni after all ni hustling. Sasa tutakula nini? Tutaangaliana kwa nyumba, watoto watakula nini? Mi nataka mtu mwenye at least mwenye ako na source of income vizuri tu, anaweza niweka.
Mimi nataka dem ananiweka bana. Sitaki dem kila siku pesa, nywele,
Oh, so unataka mamas ama?
kitu kaa hiyo.
Oh, kama unataka mamas ni sawa, mi si mamas bado.
Na kwanza uko na miaka ngapi?
I'm 22 years.
Hmm?
I'm 22.
22. Ah, mi naweza.
Mm. Na wewe?
Mimi niko 30.
Mhm. Ati 30. Aje 30? Uko 30 aje? 30 na bado hujapata mtu.
Minus 10.
Uko?
Minus 10.
20. 20 years old. Si focus na maisha kwanza ndio ushughulikie mambo ya kutafuta bibi baadaye. Utawezana?
Kama maisha imekushinda, bwana ndo utapata.
Hai.
Hmm?
We ndio mwenyewe uko 20 years unaniambia tunatafuta mtu.
Na uko
Sasa unatafuta mtu mpelekane wapi?
unatafuta bwana mpelekane wapi?
I'm 22. I can manage a house.
I'm 20. I'm 20. I can manage a house too.
Sasa unataka kutafuta, unataka saa dem wa?
Nataka dem ako financial support.
So uko 20, so obvious mtu mwenye unatafuta ako below 20s, maybe ako 15 ama so kumaanisha saizi mwenye unataka ako high school.
Ishe siku hizi age is just a number.
Hatujakataa, but sometimes age matters somewhere.
You know? Maybe kwako.
Juu saa mara unataka dem mdogo, mara age is just a number, mara unataka mama. Sasa hauko organized, hujui kenye unataka.
Unajua kenye nataka, that's why I'm here.
So sasa si unaona unasema sasa unataka dem ako aje, mama ama high schooler?
Nataka dem ako na pesa, dem anaweza jisupport.
Aha.
Dem akienda pahali anarespektiwa as a woman.
Ah.
Si dem kazi ni kuzaazaa kwa nyumba na hakuna kitu anafanya, kazi ni kuniuliza pesa iko wapi.
So kwa mwanaume, mwanaume ni provider. Niko na right ya kukuuliza.
Kwa hii generation.
Hakuna, yeah, hakuna sukari, hakuna nini. So ukiniambia hutaki kuitishwa do then.
Sasa unajua kuna sukari, you are the lady, you are the woman. Nunua kama mwanamke.
So what if ka siko job? Dem anaweza enda labor, job inaisha, ana have kukaa na mtoi, itakuwa your responsibilities wewe kama baba kushughulika mpaka mtoi agrow.
Job inaisha aje? Si ukiendanga lebo unapatiwa off.
Tuseme kama ni hustling, hustling hakuna, it's either unaambiwa we enda, then wanakureplace immediately maybe job ya mtu itakaa kwa sababu yako.
Si nini uende lebo urudi kuhustle.
Sasa si unaona utaanza tena na before mtoi agrow.
Alafu ni wewe real ama ni makeup naona kwa uso?
Unaona aje?
Sijui tulete maji tuoshe ndo nikuone.
Si ulete tuoshe tu.
Hmm?
Ni mimi.
Hey, jumia hadi nikupeleka kwa mamangu manze.
Aha.
Tutalala na yeye usiku, asubuhi tunaamka na mtu mwingine.
Sasa wewe you are here to impress your mother, si ndio? So kama you are here to impress your mother, just go uko reserve akutafutie wife.
Sio kumimpress. Mimi nadai the real you.
Sasa the real me,
Mbona upake rangi kwa uso sasa?
so unataka aje? Unataka dem kienyeji ama unataka dem ako aje?
Nataka dem natural.
Yeah, I'm natural. So
Dem naenda na yeye ushago, tunaenda na yeye kwa shamba.
sasa I can go, but sasa unataka nijiachilie ndio ujue ndio wewe nishajua type of the guy uko.
Dem anakaa ushago.
We ni stingy, that's why hutaki dem mwenye at least anajieka. We ni yani we uko tu, unaona?
So umekuja kutafuta boy ako na pesa, si ndio? You are not after nini?
Bora mwanaume, bora at least anajituma. Mi as long as unajituma, una hustle, mi niko tu sawa. Unaona? Na bora unaweza ni keep, mi niko tu sawa. Yeah.